Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumanne hii hapa ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2019. Karibu sana ni kukaribisha katika dawati letu zuri kabisa hili hapa kila siku, ambapo nakuwa kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumanne njema kabisa hii hapa. Kama ndo leo unaingia katika channel yako hii hapa, basi karibu nikuelekeze mambo mawili tu matatu. Cha kwanza ni kufanya ni kuweza kujiunga na channel yako ili hapa, ili usio unapata tabu endapo nitakuwa nimeshaweka magazeti, basi moja kwa moja unakuwa unapata taarifa kwamba magazeti sasa hivi yako hewani. Ni kubonyeza neno jekundu hapo ambayo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Basi hilo neno ni la muhimu sana, libonyeze, na kuna alama kengele pia hapo ibonyeze hiyo mpenzi mtazamaji, basi zitakuwa zinakujulisha hizo kwamba tayari kumradhi, kwamba tayari Mkatavi sasa hivi niko hewani mpenzi mtazamaji, na nakuletea vichwa vya habari sasa hivi moja kwa moja. Basi kama kawaida, mimi nianze na magazeti waga naanza na magazeti ya michezo na udaku nini burudani yanakuwa ndo yako juu ya kwanza kwanza hapa, afu yanakuwa sio mengi kivile, kwa hiyo tunayamaliza haya afu tunaingia magazeti hard news ambayo ilikuwa ni mengi mengi mengi, ambayo ndo nakuwa namaliza nayo hayo mpenzi mtazamaji. Leo Jumanne kama kawaida, gazeti ni gazeti la Uwazi ndio galiko kinatoka kila Jumanne. Wanakwambia Dr. Tulia ama kweli we Uwazi limesheheni. Naona Dr. Tulia katika habari picha hapa, naona alitembelea gazeti hili la Uwazi, huyu naibu spika wa bunge anakwambia mtoto aliwa na mamba, anakwambia mwanariadha atoweka siku 240. Wanakwambia mwanariadha maarufu ambaye alishiriki mbio za marathon mwaka 2017-18 Mtwara na kushinda Dennis Matias mkazi wa Tabata Dar es Salaam, ametoweka siku 240. Ndugu wa haha kuzungumzia matanga. Naona ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Magufuli aibua upya utekaji wa Mo awabana polisi. Anakuambia mazishi ya Ruge yaweka rekodi Bongo. Wanakuambia mwisho wa enzi. Anakuambia Bukoba ya loa machozi, simanzi ya tanda kila kona. Mwana Spoti wenyewe wanakuambia Yanga kwa Yanga hii msijidanganye kabisa. Anakuambia bunduki hii kutua Yanga Sport Club. Anakuambia Tambwe atawatesa sana tu. Anakuambia Pep Ole awatoa Pep Ole watoana jasho kweupe. Anakuambia pia hapa Magufuli alianzisha upya sakata la Mo Dewji. Anakuambia tulieni Mwarabu, tulieni Mwarabu kwao. Alafu leo anakuambia katika UEFA leo Jumanne ni Dortmund na Spurs saa 5 kamili usiku. Twende Mwana Sport katika ukurasa wa nyuma nakwambia Man United Liverpool zagongana kwa Isco. Pia nakwambia pressure Klopp asingizie upepo mechi dhidi ya Everton. Aha. Haya, katika habari picha anaonekana huyu hapa Mo Salah, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Bingwa. Bingwa anakuambia Zahera awafungia kazi KMC, anakuambia Simba full mzuka yaifuata JS Saoura kibabe waahidiwa mamilioni, wanakuambia waondoka na spishi anakuambia waondoka na mpishi au sehemu zasema hawaendi kizembe. Wanakuambia kwa heri lugha jasiri mwongoza njia, anakuambia uchaguzi Yanga sasa Machi 10 du Klopp asingizia upepo kuwazingua Goodison Park. Anakuambia mwenyekiti awatuliza nyota Coastal Union. Haya, twende katika Bingwa ukurasa wa nyuma, anakuambia Sali apiga biti wapinzani England. Anakuambia du Klopp asingizia upepo kuwazingua Goodison Park. Pia anakuambia weka niweke. Real Madrid wafikiria ubingwa Ulaya yaapa kuendeleza ubabe. Anakuambia Dortmund kuzipindua meza ya Spurs kibabe leo.
Solskjaer hao PSG wajiandae, watakutana na Spurs. Basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya michezo burudani. Ndio tunamaliza kwa staili hii hapo. Sasa tuingie katika magazeti ya Hard News. Hard News leo tunaanza na gazeti hili hapa la Fahari yetu, wanakuambia Rais Magufuli ashangazwa ukimya wa polisi sakata la Mo. Wanakuambia Kabudi ya tema cheche, wanakuambia Watanzania wote kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Huu sio wakati wa kuisema vibaya nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibagaza nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibeza nchi yetu. Profesa Kabudi huyo siku ya jana alipokuwa kila kiapo pale Ikulu. Pia wanakuambia mkurugenzi uwindaji kizimbani kwa kukwepa kodi ya bilioni 2. Wanakuambia asomewa mashtaka 10 ikiwemo kutakatisha fedha, kuigiza magari ya kifahari kwa nyaraka za kugushi. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba ya paa kuifuata JS Saoura, wanakuambia kila mechi kwetu fainali. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia Watanzania si wajinga. Huyu ni JPM ataka swala la Mo Dewji limalizike kwa mujibu wa sheria, asisitiza Watanzania wanyonge hawasahau, wanahifadhi moyoni maumivu yao. Kwa kweli jana ukifuatilia hotuba ya Rais Magufuli kweli aliongea vitu fulani hivi. Sawa, kwa heri kamanda. Huyo ni Ruge pamoja na mtoto wake unavyomwona huyo hapo akiweka shada la maua. Jamvi la Habari wanakuambia Ruge alinitoa kwenye wizi. Huyo ni Msami. Anakuambia Simba kuwafuata Waarabu kwa jeuri. Anakuambia Love Shooting yatuma salamu Singida United. Wanakuambia Tambwe aihakikishia Yanga ubingwa PTL. Anakuambia Mgunda awakingia kifua wachezaji wake. Gazeti la Mtanzania wanakuambia serikali yaondoa kodi dawa ya magonjwa adimu, Simba kuifuata Saoura na silaha 20. JPM aibua maswali matano kutekwa kwa Mo, asema Watanzania sio wajinga, wanafahamu na wanajua kupima mambo. Sirro apewa maelekezo. Umeona, anakwambia bosi kampuni ya mfalme OBC kizimbani kwa utakasishaji wa fedha bilioni 2.8. Profesa Kabudi aanza kwa kutoa onyo, Mahiga aeleza mambo ya nje. Mtanzania wanakwambia Huda hataki kufanya mapenzi, ukurasa wa 20. Mapenzi 2019, vitu vingine bwana. Sasa kama hutaki, sisi tunahusiana na nini? Haya, Yanga Sport Club sasa kuchaguana Machi 10. Tuingie katika gazeti la Mwananchi hapa, wanakuambia JPM aliamsha sakata la kutekwa Mo Dewji ni baada ya kuhoji utendaji wa polisi kuhusu tukio hilo, asema Watanzania sio wajinga, wanajua kuchambua mambo. Vigogo kikangoni akiwemo Kangi Lugola, IGP Sirro na kamanda Mambo. Sasa Kikwete avutiwa jinsi Nigeria wanavyohesabu kula kwa uwazi. Wanakuambia Dr. Kigwangalla awasubiri TAKUKURU wambane Nyalandu. Anakuambia maswali ya JPM kuhusu taarifa za polisi kutekwa kwa Mo. Sawa. Ukurasa wa nyuma Mwananchi wanakuambia kocha Simba Sport Club ageukia Waarabu. Wanakuambia wadau wavunja ukimya utovu wa nidhamu ligi kuu. Tuende katika gazeti la Tazama. Tazama wanakuambia kukataliwa na wapiga kura wake kume mchanganya. Huyo ni Esther Buraya, ukurasa wa 12. Wanakuambia maisha ya Idi Amini unaweza kuyakuta katika ukurasa wa 9. Wanakuambia baada ya Lowassa kurudi CCM vurugu zaibuka Chadema. Wanakuambia chanzo kinatajwa kuwa ni Tundu Lissu, Saidi Kubenea, Anthony Komu waitwa mashujaa, Arusha Monduli upepo wabadilika. Membe 2020 atafanikiwa kujadiliwa na kamati kuu, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia japokuwa Azam FC na Yanga zinapewa nafasi ASFC, lakini nini? Hebu ingia katika ukurasa huu hapo wa 4 katika gazeti la Tazama la michezo unaweza kuikuta hiyo habari. Uhuru wanakuambia panga pangua ya Rais Dr. Shein yamtoa jumla waziri wa fedha. Anakuambia wapatikana watoto watano waliopotea kiajabu Geita wapatikana. Maswali 6 ya moto ya JPM. Tukio la kutekwa Mo Dewji, awataka makamishna wapa polisi kumaliza kasoro zinazochafua sifa nzuri ya jeshi la polisi.
Wanakuambia hofu ya tanda hospitali ya wilaya kukosa vyoo. CCM Ruvuma yajiweka sawa na uchaguzi wa mitaa, azungumzia uteuzi wa Kabudi na Mahiga. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Klopp asingizia upepo, hesabu ligi kuu za ipo bingwa Simba Yanga, kocha Azam FC asema bado wanasikilizia. Pia hapo anakuambia Simba JS Saoura wapewa mwamuzi mkali. Tena katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Sumaya afichua siri ya Lowassa kurudi CCM, asema mafuriko ya 2015 hayakuletwa na yeye, atoa msimamo wake. Lazaro Nyalandu atoa ya moyoni. Anakuambia jeneza la lugha la shushwa kaburini kidigitali, sakata la Mo Dewji laibukia Ikulu. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Madrid hasira zote za El Clasico kwa Ajax leo. Wanakuambia kituo kinachofuata ni Algeria. Kikosi kupaa leo, kocha matumaini kibao. Wanakuambia Serengeti Boys yaanza vibaya UEFA assists. Tumalizie na gazeti la Tanzanite wanakuambia JPM aeleza sarakasi kutekwa kwa Mo. Anakuambia mtaka IGP Sirro kumpelekea majina ya polisi wazembe, ataja sababu za kukwamishwa kwa ma-OCD Rombo, za kuhamishwa kwa ma-OCD Rombo, Kigoma pamoja na Pangani. Hapo anakuambia aliyetuhumiwa kwa mauaji nchini akamatwa India kwa wizi wa fedha kwenye ATM. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo ya Jumanne hii hapa ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2019. Asante sana kwa kukaa na mimi, tukutane kesho asubuhi na mapema kama kawaida hapa hapa katika nafasi yako, dawati lako zuri kabisa hili hapa la Mkatavi TV. Asante sana kuwa na mimi na nikutakie siku njema.